2015 kusomwa mara ya pili.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Martha Mlata.
Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwamba wakati kamati ya bunge zima inaendelea, wakati tuko katika kushangilia, kuna aliyekuwa anazungumza Mheshimiwa Machali akasema kwamba mimi Martha Mlata nilifumaniwa na wajinga. Nilikuwa ninaomba, na hiyo imeingia kwenye Hansard. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba mwongozo wako, ama afute usemi wake ama athibitishe. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni zetu, Bunge lina utaratibu wa kujiendesha. Maneno ya kutumia inabidi yaangaliwe, kuingilia ingilia wanaochangia wengine wote waangalie. Kwa hiyo mimi nilichokiona ni karibu wote nyinyi hamkufanya kazi kwa adabu nzuri. Ni wote hamkufanya kazi kwa adabu nzuri inayotakiwa kwa mujibu wa kanuni. Na nasema maneno haya hayawasaidii sana wala hayawapeni heshima inayostahili. Sisi kanuni zetu zinaelekeza kabisa nini cha kufanya, na naomba waheshimiwa wabunge tufanye hivi. Kama sasa mnataka kumjaribu spika mara ya mwisho, mnijaribu tu. Kama mnataka kunijaribu, mnijaribu tu. Lakini nimekuwa mvumilivu sana katika bunge hili kipindi chote, na kama mnataka kunijaribu, mnijaribu.
Spika.
Mheshimiwa mtoa hoja.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo Mheshimiwa.
Mheshimiwa mtoa hoja.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya mafuta na gesi asilia wa mwaka 2015, yaani the Petroleum Act 2015, pamoja na marekebisho yake sasa usomwe kwa mara ya pili.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika. Kuhusu utaratibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya Bunge ya Kudumu ya Nishati na Madini, Bajeti na Uchumi, Viwanda na Biashara, chini ya wenye viti Mheshimiwa Richard Ndassa, mbunge wa Sumve, na makamu mwenyekiti Jerome Dismas Bwanausi, mbunge wa Lulindi, Mheshimiwa John Momose Cheyo, mbunge wa Bariadi Mashariki, na Mheshimiwa Danstan Kitandula, mbunge wa Mkinga, kwa kujadili kwa kina na kwa umakini na kutoa ushauri katika vikao vilivyofanyika mjini Dodoma na Dar es Salaam kati ya mwezi Machi na Juni 2015.
Taratibu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa, kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu tafadhali, Mheshimiwa Spika. Sasa mnaniuliza mimi msimamo. Mheshimiwa, kuhusu utaratibu tafadhali.
Vile vile ni washukuru wadau na washauri mbalimbali ambao kwa nyakati tofauti wametoa ushauri na mapendekezo yao kwa lengo la kuboresha mswada huu. Aidha, namshukuru Mwanasheria Mkuu wa Serikali na wataalamu wake kwa ushirikiano wao mkubwa walioonesha wakati wa maandalizi ya mswada huu. Mheshimiwa Spika, mchakato wa uandaji wa mswada huu umezingatia maendeleo ya sekta ya sasa nchini, tafiti na maandiko mbalimbali yaliyofanywa na wataalamu, mapungufu katika sekta ya sheria na utafutaji wa uendelezaji wa mafuta na gesi asilia ya mwaka 1980, ikiwa ni pamoja na kuangalia uzoefu kutoka nchi mbalimbali zilizobobea katika sekta ya mafuta na gesi zikiwemo Norway, Trinidad and Tobago, Indonesia, Malaysia, Angola, Uingereza, Ghana na Msumbiji. Mheshimiwa Spika, kuja kwa mswada huu pia kunajibu kilio cha maombi ya muda mrefu ya wananchi na wadau wa sekta pamoja na bunge lako tukufu kutaka mswada wa sheria wa mafuta na gesi asilia uletwe bungeni mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, ikumbuke kwamba kwa nyakati tofauti waheshimiwa wabunge na hasa wenzetu wa upande wa kambi ya upinzani wamekuwa wakisisitiza ndani ya bunge hili kwamba sekta hii ya mafuta na gesi asilia haina mfumo imara wa kisheria na kitaasisi wa kusimamia ipasavyo shughuli ya mafuta na gesi asilia, na hivyo kuomba sera zitengenezwe na sheria za mafuta na gesi asilia ziletwe haraka bungeni. Mheshimiwa Spika, sheria inayopendekezwa kama inavyoelekeza kwa kina zaidi ya hapo baadaye, pamoja na mambo mengine, inajenga mfumo imara kisheria na kitaasisi kusimamia sekta ya mafuta na gesi. Kupitia sheria hii sasa Mdhibiti na
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, kwa kutumia kanuni ya kuleta fujo ndani ya chumba hiki na watamka wanaohusika John Mnyika, Tundu Lissu, Silinde, Rashid Abdalla, Gekuli, Machari, Rajabu Mbaruku, Mkosamali, Msigwa, Selasini na Halifa. Kwa hiyo nasitisha shughuli za bunge mpaka hapo nitakapoita tena. Nasitisha shughuli za bunge. Na kamati ya maadili iende sasa hivi kwenye ofisi yake.
Mtazamaji wa TBC, kwa mara nyingine tena, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelazimika kusitisha shughuli za bunge kutokana na madai ya kutokuwa na nidhamu kwa baadhi ya wabunge ambao wamekuwa wakikiuka kanuni na kufanya fujo wakati kikao cha bunge kikiendelea. Na kupitia vifungu vya kanuni za uendeshaji wa shughuli za bunge, basi anaruhusiwa kutaja majina ya wale wanaoleta vurugu, na nadhani kanuni zitachukua mkondo wake. Na sasa ameitisha kamati ya maadili kukutana, na baada ya hapo basi sisi tutaleta tu matangazo haya pindi tutakapokuwa.